Mwezi huu wa saba, na rasmi kampeni zimezinduliwa leo, na kuzinduliwa kwa kampeni leo maana yake pia uchaguzi wa matawi umeishia siku ya leo, na sisi kama secretariat tutapokea majina ya viongozi mpaka siku ya Jumatano ili ile Alhamisi na Ijumaa tuweze kuandaa mazingira mazuri zaidi ya wajumbe kuja kupiga kura. Lakini mwenyekiti hapa pia amehitimisha kwa kuwashukuru, lakini pia kueleza yale ambayo ameona ayatoe kwa wanahabari na watazamaji na wanayanga wote kwa ujumla. Mimi nawashukuruni sana na niwatakie mchana mwema. Tunaendelea kusherehekea makombe. Wanasema sio treble, sisi tumesha ilebo hivyo, tunaamua tu sisi kuita jina tunaolitaka kwa sababu sisi ndio tuna mataji yote matatu. Kwa hiyo kama ni treble ya kizungu, sisi hatuhitaji hiyo ya kizungu ilivyopangwa, tumeiita ya Kitanzania. Makombe yapo, naona picha nyingi zimesambaa kwamba kombe lile kombe ndo kombe lenye thamani kubwa zaidi kutolewa na Azam Media kwa mshindi wa michuano ya Azam Sports Federation Cup. Ndo kombe lenye thamani kubwa zaidi kwa maana ya thamani yake kwa kutengenezwa na material yake. Kilichotokea ambacho kinasambaa na watu wanakisambaza mtandaoni, lile kombe huwa, yani yale makombe huwa kuna wakati yanasafishwa. Yani huwezi tu ukaliweka likakaa vile, kuna wakati ambao labda limepigwa vumbi nataka lisafishwe. Kwa hiyo wanaweka screw kwa ajili, mnafungua hiki mnakisafisha peke yake, hiki peke yake mnarudishia. Sasa kwa sababu sisi ni wengi, huyu kalishika, huyu kalishika, ile screw ikawa imeregea. Lakini kombe lipo, liko imara zuri. Na kwa kweli hata kama tungekuwa, kwa sababu unajua kwenye ligi hizi au michuano mnashindania kitu ambacho hamjui, mnaambiwa tu kuna taji. Kwa hiyo hata kama mwisho wa siku wangetupa mic tu hii hapa ina lebo ya Azam Sports Federation Cup, ndio hiyo hiyo, sisi tumeshinda, wengine wameshindwa, si ndio? Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana Azam kwa taji lile zuri, na wametuahidi kwamba kulingana na vile hakuna sehemu ambayo tunaweza tukapeleka wakafix. Kwa hiyo tutalirudisha kwa wao wenyewe Azam, watakwenda kufix, litarudi likiwa shamra shamra. Tumeambiwa hatuwapelekei leo, watu wana hamnalo bado. Kwa hiyo tuendelee kulishika hivyo hivyo, watu wapige nalo picha, litakapokuwa tayari tutarudishia ili waweze kukamilisha. Kwa hiyo asanteni sana wanahabari, tuendelee kushikamana, kampeni zinaanza. Kwa hiyo muanadi wagombea wetu, mwenyekiti amesema hapa, rafu, tunataka amani na mshikamano baada ya uchaguzi. Na pale mwenyekiti amesema anayechaguliwa ndo tunakwenda naye huyo huyo, kwa sababu tunataka Yanga iwe moja. Na experience na mimi kwenye kampeni za uchaguzi kuna kuchafuana. Wanahabari, tunaomba muanadi wagombea wetu kwa kampeni safi bila kuwachafua wengine, ili mwisho wa siku hata nyinyi mpate nafasi. Wale ambao hamjawachafua mnafanya nao kazi, na wale wengine ambao mnawafanyia kampeni mnafanya nao kazi, na wale ambao hamjawafanyia kampeni pia wakiingia mnakuwa na nafasi ya kufanya nao kazi. Kwa hiyo tuende kwa amani ili tuweze kumaliza uchaguzi wetu kwa amani na hatimaye tubaki na Yanga moja ambayo ndio inawapa content za kutosha, au sio? Mchana mwema.